Taarifa kutoka Ufilipino inasema sekta ya afya ni marufuku kwenda kufanya kazi nje ya nchi, lakini pia Korea Kusini inatumia vikuku vya elektroniki kufuatilia wanaovunja sheria za karantini. Nchi ya Ufilipino imepiga marufuku kwa wafanyakazi wote wa sekta ya afya kwenda kufanya kazi nje ya nchi wakati nchi yao inapambana na coronavirus. Agizo hilo limekuja muda mzuri kwa sababu wahudumu wa afya 13,000 huondoka kila mwaka kwenda nje ya nchi, wakati Ufilipino ina uhaba wa wahudumu wa afya 290,000. Mshahara mdogo husababisha wahudumu hao kwenda Marekani, Uingereza na nchi za Ulaya. Zaidi ya asilimia 17 ya wauguzi waliosajiliwa huko California wanatoka Ufilipino, Uingereza. Ripoti ya serikali ya 2019 inasema kuna Wafilipino zaidi ya 18,000 wanaofanya kazi katika sekta ya afya ya serikali, na agizo hilo la serikali limeanza kupingwa mtandaoni sababu linaharibu kipato cha wahudumu hao ambao kwa sasa wana soko kubwa nje. Hadi sasa Ufilipino imerekodi jumla ya kesi 4195 za COVID-19 nchini humo. Tukiachana na nchi ya Ufilipino, nchi ya Korea Kusini inatumia vikuku vya electronic kufuatilia watu wote wanaovunja sheria za karantini ili kuhakikisha hawasambazi zaidi corona. Watavalishwa na kuangaliwa wasitoke nje, amesema waziri mkuu. Suala la watu kukiuka sheria za karantini limezua wasiwasi kwa umma, na katika uchunguzi wa serikali zaidi ya asilimia 80 ya waliohojiwa waliunga mkono utimizi wa vikuku vya electronic, na wengine wakasema kwamba kuzuia virusi kuenea zaidi ndiyo jambo muhimu zaidi kuliko vingine. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. Hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuzipata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.